Hii simu ilikuwa ya bosi na ametoa maagizo kwamba yule kijana ambaye anasumbua utamu wake bosi kwamba tukamshughulikie, na akasema kwamba isipite siku ya leo, yaani inamaanisha kwamba asilione giza la leo, akashughulikiwa mapema sana. Kwa hiyo hii kazi naomba niwachie nyie, maana hamjawahi kuniangusha hata siku moja, na wakubali sana, mko vizuri. Kwa sina imani kama mtaniangusha.
Hilo limeisha. Hilo limeisha. Sasa hivi tunaenda kumaliza. Oya Dito, tuondokeni wanangu. Oya njoo nifungulie babu. Hilo limeisha hilo. Sasa hivi halioni giza huyo kijana. Nakuhakikishia.
Bora hata nimekutana na wewe. Hivi ndio umeamua kunikazia mpaka leo hii? Nimetafuta namba zako kwa marafiki zako, kwa shuga zako, nimekupigia simu lakini bado simu zangu hupokei. Hivi ni kwa nini hujali hisia zangu Sia?
Wewe utakuwa una akili timamu. Hivi nawezaje kujali hisia za mtu ambaye hana umuhimu wowote wala hana maana kwenye maisha yangu? Ajali vipi?
MC, jaribu hata kuangalia basi hitaji la moyo wangu kama nahitaji kuwa na wewe. Eh? Kwa unapenda kuniumiza?
Yaani wewe unanipenda, unipendi, hizo ni shida zako. Siwezi nikakaa nikamfikiria mtu ambaye anajua kabisa kwamba mimi ni mke wa mtu. Au kuna kitu ambacho kielewe?
Eti mke wa mtu. Sia. Hata wengi wenyewe walisema cha mtu ulio na mtu Sia. Kwani usinikubali unikubali wewe na mimi, nani atajua kwamba mimi na wewe kwamba tuko pamoja eh? Alafu ukiwa na mimi utaenjoy eh? Utaenjoy vitu vizuri eh? Hela ipo, navaa vizuri. Wewe ni kama ni bahati kwamba umepata nafasi ya kuwa na mimi alafu unanizingua.
Yaani kwamba katika maisha yangu yote ninayoishi si enjoy, si ndio? Eh? Una kipi yani cha kusema unifanye mimi hapa ni enjoy kwenye maisha yangu ambacho sijawahi kuenjoy kwenye maisha yangu? Kipi?
Ah, kaka, mbona tena hivi umetoka mchangani au?
Hapana kaka, unajua leo asubuhi kuna jamaa wangu fulani hivi alinipigia, kuna mchongo aliniunganisha. Sasa nikaona sio mbaya, unajua mimi bado ni mwanaume nina nguvu, kukaa tu ndani muda wote nimekaa ndani nachoka. Kwa natakiwa nipambane muda mwingine.
Ah, kweli nikafikiri ulirudi mchangani. Nimeshangaa sana kukuona kwenye haya mavazi. Sema, alafu nimekumbuka uliongea na Nice kweli?
Shemeji yako niliongea naye juzi ile ile ulipoondoka jioni, nikachukua simu nikampigia na tukawa tumeyaweka sawa mambo yote. Kwa kuwa na amani, kila kitu kipo fresh saizi, moyo wangu na amani na burudani, mambo murwa.
Okay, kama ni hivyo basi sawa. Yaani kama ni hivyo kaka, basi sawa. Na lini sasa utakuwa naye? Labda naweza hata mimi nikamwona shemeji yangu.
Sia, nimekupenda. Hivi nitumie njia gani uweze kunielewa?
Sasa sikia. Hiyo kwa njia ya kwenda kwa waganga, kwa uchawi, kwa wachungaji, hata umuombe Mungu wako ambaye unamuamini wewe, never huwezi kunipata mimi. Si unanielewa?
Unajua Sia, sikutegemea kama utaniambia maneno kama hayo. Mimi ningekuwa nahitaji kutumia uchawi, si ndumba, niende kwa waganga. Wataalamu mbona wako wengi? Ningeweza kukuloga uchanganyikiwe uweze kunipenda, lakini sijatumia njia zote hizo kwa sababu mapenzi ni hisia, na kama mimi nampenda mtu siwezi kukuloga. Wewe nikubalie mimi na uachane na maneno ya walimwengu, si nini na nini na nini na nini na nini. Hawa watu hawanipendi na wanitakii mema. Wewe nikubalie na mimi. Nipe nafasi kidogo basi.
Unajua ni kama tu unanipotezea muda wangu hapa. Unaponiambia mimi niachane na maneno ya ulimwengu, sio nipotezea muda. Yaani maneno ya ulimwengu ndio uhalisia wako wa tabia ambayo unaishi nayo siku zote. Si unanielewa? Na tabia zote ni kama ngozi. Na ungekuwa ni mtu mwenye akili timamu, huna tabia hizo, usingekuwa unanisumbua mimi ni mke wa mtu na unalielewa. Si ungetafuta wanawake wengine kwa ambao wako single hawajaolewa.
See, I'm not pretending. Nakwambia kwamba mimi I love you.
Try to understand me. Nifikirie basi.
Yaani kwanza nahisi kabisa unipotezea muda wangu. Tena
Sia.
hilo ni onyo la kwanza. Na ukirudia tena sitakuacha hivyo ulivyo mpaka usiyefuata siku ya Pasaka wewe.
Sia. Sia.
Hilo swala kwa sasa nahisi halitawezekana kaka, kwa sababu shemeji yako hayupo Tanzania. Aliniambia kwamba amerudi Kenya mara moja, anafuatilia mambo ya vyeti. Kwa akirudi utamuona, hata usijali.
Basi sawa kaka. Na nafurahi sana. Sema mavazi yalinichanganya hayo.
Afu kwa upande wako nawe siku hizi sikuelewi, naona unatupia kodi fulani hivi, umewaka yani umepoa kichizi, yani vipi? Umepata mshangazi nini?
Hapana kaka, si haya mavazi ukumbuki. Ulinifanyia mpango mwenyewe.
Hivi kumbe ndo hizi?
Ndo hizi kaka. Yaani ulinifanyia mchongo mwenyewe. Ushasahau kaka.
Hapana, nilivyokuona maana sijakuzoea kwenye hali yako. Kwa hiyo nilikuwa nimesahau kabisa hivi. Lakini yote kwa yote kaka, fanya utafute shemeji. Na mimi mara moja moja nikija pale nyumbani namkuta shemeji amepika vyuku, vyoda nini. Sio kila siku nikija pale mkombozi, mkombozi.
Kwenye swala hilo la shemeji kaka, tutaongea vizuri.
Kaka, nishakuchoka. Kila siku unanizungusha, unanizungusha, na haswa nikileta hiyo mada kuhusu shemeji. Unanitia wasiwasi, usije kaa unapanda mnazi kwa mkono mmoja kaka.
Unajua kuna kitu kaka. Rahisi tutazungumza zaidi, tutapata muda tutazungumza zaidi.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Na hata basi mimi nielekee nyumbani, maana nimetoka huko nimechoka, ngoja nikapumzike, tutawasiliana baadaye.
Basi sawa.
Yeah.
Kila la heri kaka.
Oh, jamaa anapiga huyo. Amepiga tena kama la Van Damme. Sema na mimi sijamwacha salama, nimempa kama la Bruce Lee. Jamaa wa moto kweli kweli.
Mimi namwaza bosi tu hapa ujue. Bosi tunamwambiaje mwanangu? Afu yule jamaa na lolote timing tu mwanangu. Mimi nimeenda hivi ya kichwa mwanangu. Afu wewe mwanangu sijui ulikuwa wapi wewe. Sasa tutamwambia nini bosi?
Nilivyoona dogo mwizi ameenda pale wakampiga, wakamweka vizuri. Nikajua utakuwa mtetezi wetu. Na kusogea kimoja tu. Mimi nikasema napenda wali marage. Nikasema bora nisaliti kundi nikimbie tu mwanangu. Ila nisameni kwa hilo. Dogo mwizi, umepambana sana mwanangu, ila wamekufumua.
Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu.
Sogea huko.
Mkono juu. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Kaa huko.
Kaa chini. Vijana wasumbufu.
Sogea huko. Hapana. Tulia hapo enda.
Pande sogea huko.
Sogea huko katikati wewe. Vipi wewe?
Kaa chini. Vijana wasumbufu sana nyinyi.
Jeshi la polisi.
Unasumbua jamii? Eh? Kazi ya polisi ni kulinda usalama wa raia.
Sogea huko alafu wewe. Bwana vipi wewe? Unakuwa kama nani hapa?
Afande.
Naam afande.
Hao wote lazima wafike katika kituo cha polisi. Hatuwezi kukaa tunalealea vijana wanasumbua jamii kama hivi.
Sasa hapo tulia wewe. Chukua kitambaa hicho wewe. Unaita uhuni hapa?
Siyathandana, ayibazamile uzahlukanisa, ayibahluleka, abaphansi bavumile.